Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni wakati wa kumshukuru Mungu. Ombi la kwanza la shukrani. Tunasoma Zaburi ya 54 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu, e Bwana, nitalishukuru jina lako maana ni jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunakwenda kuomba. Baba, kwa ukunjufu wa moyo tunakushukuru kwa matendo yako uliyoyatenda juu ya mwaka huu 2022. Tunakushukuru kwa matendo yako ya ajabu na udhihirisho wako katika kipindi hiki cha maombi ya mwaka huu 2022. Tunazidi kukushukuru katika jina la Yesu. Basi tusimame ili tuweze kumshukuru Mungu. Baba, asante Mungu wetu, asante kwa wema wako na fadhili zako. Baba, tunazidi kukushukuru kwa matendo Mungu wa mbingu ambayo unaendelea kutenda juu yetu Bwana. Asante Mungu wetu ambayo Bwana majeshi, tumeona Mungu wetu kutoka siku ya kwanza, tumekuona Mungu wetu ukitenda Bwana, hata wiki hili lingine la pili ambayo Mungu tumeanza tena Bwana, tumeona Mungu wetu ukitenda Bwana. Asante Mungu wetu, asante kwa matendo Yehova ambayo unaendelea kutenda Baba, tunakushukuru, unaendelea kutenda Bwana kwa matendo yote Mungu, kwa yale yote Bwana ambayo Mungu wa mbingu tumewakilisha mbele zako Baba, tunakushukuru, tunajua wewe ni mwema, unaendelea kutenda Bwana katika jina la Yesu. Hakuna jambo Mungu ambalo Bwana majeshi usiloweza Bwana, tunaamini yote yamewezekana Bwana, ndio maana tunakushukuru. Umetenda Mungu wa mbingu, umetenda mambo ya ajabu ambayo Bwana majeshi, ambayo Mungu wa mbingu yale ya kushangaza Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu kwa kipindi hiki chote Mungu wa mbingu Baba, tunaendelea kukushukuru katika jina la Yesu. Maombi ya mwaka huu 2022 tunazidi kukushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu wewe ni wafadhili, umetufadhili Bwana kwa kipindi chote hiki. Tumeona mkono wako unatenda Mungu, umetenda mambo makubwa, umetenda mambo ya ajabu katika jina la Yesu. Baba, tunazidi kukushukuru katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu na Baba yetu. Baba, utukufu ni wako na heshima ni zako katika jina la Yesu.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba ombi letu namba 2. Angalia katika karatasi lako Zaburi ya 54 mstari wa pili unasema, E Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakuomba na kukusihi kwa wingi wa uweza wako wote, sikia maombi na maneno ya kinywa cha kila mmoja mwaka huu 2022 na kumtimizia kila mmoja haja ya moyo wake mwaka huu 2022 na kumtendea na kuyaachilia matokeo ya kila hitaji lake lote mwaka 2022, kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kwa wenye wingi wa nguvu ya miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu na kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu, Baba yetu, Baba, tunakusihi na kukuomba Bwana, ukasikie maombi yetu sasa katika jina la Yesu. Ndani ya hichi kipindi chote Bwana, ukasikie maombi yetu mahali hapa Baba, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Baba, sikia maombi yetu kwa kila tukupazia sauti mahali hapa Baba, sikia sasa Bwana majeshi, ndani ya hichi kipindi cha siku 40 Baba, kwa uweza wako sikia maombi yetu mahali hapa, sikia sasa katika jina la Yesu, kwa kila anayesali mahali hapa, kwa kila aliyejiambatanisha na kanisa Baba, sikia sasa maombi yetu Baba, usikie Bwana majeshi, usikie na Tutendea Bwana katika jina la Yesu. Sikia maombi ya kila mmoja na waachilie matokeo sasa Baba, kwa uweza wako achilia matokeo Bwana kwa kila atakachokupazia sauti ndani ya kipindi chote cha siku 40. Baba, kwa uweza wako achilia matokeo, achilia majibu ya maombi ya kila mmoja Baba, kwa uweza wako timiliza mahitaji ya kila mmoja Baba, katika jina la Yesu. Achilia haja ndani ya moyo wa kila mmoja kwa nguvu ya damu ya Yesu. Baba, sikia maombi yetu Bwana, maana tunakutumainia wewe, hakuna jambo la kukushinda Baba. Sikia Mungu wetu, maana wewe sikio lako sio zito Baba, sikio lako linasikia Baba, ukasikia maombi yetu katika jina la Yesu, juu ya kanisa lako, juu ya kila mmoja mmoja mahali hapa katika jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, achilia matokeo Bwana, timiliza mahitaji yetu, timiliza haja ndani ya mioyo yetu Baba, ukamjibu kila mmoja Baba, ukamtendee kila mmoja, ukaachilie udhihirisho wako Bwana, ukaachilie sasa Bwana majeshi, achilia udhihirisho wako Mungu, achilia wingi wa nguvu ya maachilio ya kiungu katika jina la Yesu, na ulinzi wako Bwana ni katika jina la Yesu, amen. Katika Waamuzi 16:3, basi Samson akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha milima ule unaokabili Hebron. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba tunakusihi na kukuomba mwaka huu 2022 kwa wingi wa uweza wako wote, ng'oa kila aina yoyote ya vizuizi pamoja na komeo lake lolote vinavyozuia shikilia mafanikio, kazi, biashara, hatima, ndoa, watoto, elimu. Ng'oa kabisa juu ya kile jambatanisha na kanisa na wote watakaokanyaga mahali hapa mwaka huu 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kwa wenye wingi wa nguvu ya maachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Tusimame tena na kuomba Baba, katika jina la Yesu, kwa nguvu ya uwezo wako Bwana, tunakuomba Mungu wetu ukang'oe sasa kila aina vizuizi Bwana, ng'oa hivyo vizuizi Mungu ndani ya hichi kipindi chote Baba, ng'oa kila vizuizi vya ibilisi, ng'oa kwa nguvu ya damu ya Yesu, ng'oa vizuizi vya adui shetani, ving'olewe kwa jina la Yesu, ng'oa kwa nguvu ya damu ya Yesu, ng'oa sasa kwa nguvu zako katika jina la Yesu. Baba, kila makomeo Baba aliyoshikilia Bwana mafanikio, baraka, aliyoshikilia kazi, biashara, hatima, ndoa na watoto na elimu, Baba, kwa uweza wako ng'oa sasa Bwana majeshi, ng'oa kila vizuizi vya adui, makomeo ya kila aina. Mwambie Mungu ang'oe sasa kila vizuizi juu ya maisha yetu ndani ya hichi kipindi chote Baba, takachokuomba ng'oa sasa Bwana majeshi, ng'oa sasa kwa nguvu ya damu ya Yesu Baba, chochote kizuizi kilichosimama Bwana kwenye mafanikio yetu, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye hatima, kwenye ndoa, kwa watoto na kwenye elimu Baba, ving'olewe sasa katika jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Ng'oa kila makomeo ya ibilisi, ng'oa kila makomeo ya adui shetani Baba, juu ya maisha yetu, juu ya kila mmoja mahali hapa, juu anayesali mahali hapa, kwa kila aliyejiambatanisha na kanisa Baba, vizuizi vyote Baba ving'olewe sasa Baba, makomeo ya adui Baba uyang'oe sasa Baba, ng'oa makomeo yote katika jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu Baba, ndani ya kipindi chote ng'oa sasa makomeo ya kila aina yaliyojiinua Bwana, yanayozuia Mungu, yaliyoshikilia mafanikio, kazi, biashara, watoto, elimu na familia Baba, ng'oa sasa katika jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa uweza wako Bwana Baba, katika jina la Yesu, achilia wingi wa nguvu ya maachilio, achilia sasa Bwana majeshi na ulinzi wako wa kiungu juu ya kila mmoja mmoja, ni katika jina la Yesu, amen.
Tunaenda kuomba ombi la 4, Yeremia 15 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, nami nitakukomboa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mikono ya wenye kutisha. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uweza wako mwaka 2022, kwa wingi wa uweza wako muokoe na kumkomboa kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako ile, pia na wote watakao kanyaga mahali hapa mwaka 2022, na kwa kila aina ya mikono Ya ibilisi inayofuatilia maisha, ndoa, biashara, hatima yake, muokoe kabisa. Kwa kufanya hivyo, nyamazisha wabaya wote mwaka 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, twende mbele za Bwana, mwambie Baba katika jina la Yesu, kwa wingi wa uwezo wako Jehova Baba, ndani ya mwaka 2022 Bwana, mwambie Baba, muokoe kila mmoja, muokoe katika jina la Yesu, muokoe Jehova, okoa kanisa lako, okoa kila mmoja, maisha ya kila mmoja, hatima ya kila mmoja. Mwambie Bwana kuokoe Jehova, muokoe kila mmoja Bwana, wote waliojiambatanisha ndani ya kanisa lako, muokoe Jehova, muokoe kila mmoja kutoka kwenye mikono ya ibilisi. Mwambie Bwana muokoe, okoa maisha ya kila mmoja, okoa hatima ya kila mmoja, okoa familia zetu, okoa kwa uweza, muokoe kila mmoja. Mwambie Bwana kuokoe jioni ya leo ndani ya mwaka 2022. Mwambie Baba niokoe, tuokoe Jehova, okoa kanisa lako, okoa kwa mamlaka, okoa kwa uweza, okoa na kukomboa. Tukomboe kwenye mikono ya ibilisi, tukomboe Jehova kwenye mikono ya ibilisi inayoshikilia maisha ya kila mmoja, inayoshikilia hatima ya kila mmoja. Mwambie Baba kukomboe kwenye mikono ya ibilisi, kwenye mikono ya ibilisi, kwenye mikono ya magonjwa. Mwambie Baba niokoe, okoa kila mmoja, okoa kwa uweza, okoa kwa jina la Yesu. Wote watakao kanyaga mwaka 2022 ndani ya kanisa lako, mwambie Baba kuokoe, tuokoe Jehova, muokoe kila mmoja, tuokoe Bwana majeshi, tuokoe Jehova, okoa maisha yetu, okoa ndoa zetu, okoa hatima zetu, okoa kila mmoja kutoka kwenye mikono ya ibilisi, kutoka kwenye mateso. Mikono ya ibilisi inafuatilia maisha, inafuatilia ndoa, inafuatilia hatima, inafuatilia kazi, inafuatilia kila mmoja. Mwambie Baba, mikono ya ibilisi inafuatilia baraka zangu, inafuatilia hatima yangu, tuokoe Jehova, tuokoe Bwana majeshi, okoa hatima ya kila mmoja, muokoe kila mmoja, tuokoe Bwana, Bwana majeshi. Mwambie Baba niokoe, okoa Jehova kutoka kwenye mikono ya ibilisi inafuatia hatima zetu, inafuatia baraka zetu, inafuatia maisha yetu. Okoa, nyamazisha kwa mamlaka, kwa nguvu ya uwezo wako, nyamazisha Bwana, nyamazisha hali zote, hali za kuharibikiwa, hali za kuonewa, hali za kuteseka, hali za magonjwa. Mwambie Baba zinyamazishe, nyamazisha kwa mamlaka, nyamazisha nguvu zote, nyamazisha mamlaka zote, nyamazisha kwa mamlaka ndani ya kanisa lako, ndani ya kila mmoja, nyamazisha Bwana. Mwambie Baba, achilia wingi, achilia kiungo, achilia ndani ya kila mmoja, achilia ndani ya kanisa, achilia kwa uwezo wako ndani ya kila mmoja, miachilia kiungo ndani ya kanisa lako, achilia hiyo miachilio, ni katika jina la Yesu. Tunaenda kuomba Yeremia 15 mstari wa 20. Neno la Mungu inasema, nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka wa 2022 na kwa wingi wa uwezo wako wote, kuwa pamoja na kila aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, wote watakao kanyaga mahali hapa mwaka 2022 na kumgeuza kila mmoja kuwa boma la shaba juu ya kila wanaopigana nao na kushindana nao mwaka 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mizuri, mwambie Baba katika jina la Yesu, kwa wingi wa uwezo wako Jehova, ndani ya mwaka 2022, mwambie Baba kuwa pamoja nami, kuwa pamoja na kanisa, wote waliojiambatanisha ndani ya kanisa lako, kuwa pamoja nao ndani ya maisha yao, kuwa pamoja nao ndani ya tima zao, kuwa pamoja nao ndani ya kazi zao, kuwa pamoja nao ndani ya biashara zao. Mwambie Baba kuwa pamoja nami, kuwa pamoja nasi Jehova, kuwa pamoja na kanisa ndani ya maisha yetu, ndani ya kazi zetu, ndani ya tima zetu, ndani ya kila mmoja. Mwambie Bwana awe pamoja nawe kokote unakoelekea, chochote unachofanya ndani ya mwaka Sura ya 42 mstari wa 7 hadi wa 8. Neno la Mungu linasema kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mimi ni Bwana, ndimi jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba, tunakusihi na kuomba mwaka 2022 kwa wingi wa uwezo wako wote, fungua na kuwatoa kila mmoja katika gereza lolote la kiroho alilomo na kila nyumba yoyote aliyofungwa kufungwa, wafungua kabisa na kuwatoa wote waliojiambatanisha na kanisa lako hili, pia wote watakao kanyaga mahali hapa mwaka 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, anza kumwambia Bwana wa majeshi akutoe. Mwambie Baba, kwa wingi wa uwezo wako Jehova, ndani ya mwaka 2022 fungua Jehova, fungua kwa mamlaka, fungua kila mmoja, mfungue kila mmoja. Mwambie Baba mfungue wote waliofungwa kwenye magereza yote. Mwambie Baba fungua, fungua kwa mamlaka, fungua kila mmoja, fungua na kumtoa. Mwambie Baba mtoe, toa kanisa lako, toa maisha kila mmoja, toa kwa mamlaka wote waliofungwa ndani ya magereza, wote waliofungwa, mwambie Baba watoe, toa kwa mamlaka, toa maisha kila mmoja, toa hatima ya kila mmoja, toa kwa mamlaka. Mwambie Baba akutoe kwenye gereza la magonjwa, gereza la mauti, gereza la mateso, gereza la kuharibikiwa. Mwambie Baba nitoe, ukamtoe kila mmoja, tutoe kwenye magereza, magereza ya utumwa, magereza ya mauti, magereza ya mateso, magereza ya kila namna, magereza ya kuharibikiwa, magereza ya sala. Mwambie Baba tutoe, raka ya moseke na baba, rika ya moseke rabo, raka ya moseke. Baba ukatutoe, toa kanisa lako, toa hatima zetu, toa maisha yetu, toa kila mmoja. Mwambie Bwana kutoe kutoka kwenye magereza, nyumba ulizofungwa, Baba ukatutoe, toa kila mmoja, toa kwenye magereza, magereza ya mauti, magereza ya magonjwa, magereza ya mateso. Mwambie Baba nitoe, hali yetu anapitia, hilo ni gereza. Mwambie Baba ni gereza lililonifunga Bwana. Mwambie Baba nitoe, toa maisha yangu, toa hatima yangu, toa watoto wangu, toa uzao wangu. Mwambie Bwana kutoe, tutoe Jehova mwaka 2022 ukamtoe kila mmoja, tutoe kwenye magereza, magereza ya mauti, magereza ya kuharibikiwa, magereza ya kushindwa. Mwambie Bwana kutoe, ukamtoe kila mmoja, wote watakaokanyaga ndani ya kanisa lako, watoe kwenye vifungo, watoe kwenye magereza, watoe kwenye mauti, watoe kwenye madeni, watoe kwenye mateso, ukamtoe kila mmoja kutoka kwenye magereza, magereza ya kila namna. Mwambie Baba toa hatima ya kila mmoja iliyopo kwenye gereza, Baba ukaitoe, maisha ya kila mmoja Baba ukayatoe, toa kwa mamlaka, ukamtoe kila mmoja, ukamtoe Jehova kutoka kwenye magereza, kutoka kwenye nyumba zilizofungwa, zilizofunga hatima. Mwambie Baba tutoe, ukatutoe Bwana majeshi, ukatutoe Jehova. Mwambie Baba fungua, fungua kwa mamlaka, fungua na kuwatoa, fungua kwa uweza, fungua na kuwatoa watu waliofungwa, watu waliofungwa kutoka kwenye mfungo ndani ya kanisa lako, ndani ya kila mmoja. Mwambie Baba nifungue, nifungue Jehova, fungua na kunitoa, fungua hatima yangu, fungua na kuitoa, fungua maisha yangu, fungua kanisa, fungua kila mmoja, maisha ya kila mmoja, watoto wetu, elimu zetu, ndoa zetu, familia zetu. Raka ya maseke rabo, rika maseke rababa, raka ya maseke, rika maseke rabo, raka ya maseke, raka maseke. Baba ukamtoe, toa maisha yetu, toa hatima zetu, toa Jehova kwenye magereza, kwenye hizo nyumba tulizofungwa, Baba ukamtoe, toa kila mmoja, ukamtoe Jehova, ukamtoe kila mmoja, wote watakaokanyaga, waliojambatanisha ndani ya mwaka mzima, ukawatoe Bwana majeshi, ukamtoe kila mmoja. Mwambie Baba sababisha wingi wa nguvu za miachilia kiungu, achilia miachilia kiungu, achilia ndani ya kila mmoja, achilia ndani ya kanisa na ulinzi wa kiungu Jehova, ukawachilia mahali hapa Jehova, ukaachilia ndani ya kila mmoja, achilia wa ulinzi Bwana, achilia kwa mamlaka, ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba ombi la saba linatoka katika Yeremia sura ya 31 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, hakika nimemsikia Efraimu akijililia hivi, umeniadhibu nami nikaadhibika, kama ndama asiyezoelea nira. Unigeuze nami nitageuzwa, kwa maana wewe u Bwana Mungu wangu. Haleluya.
Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uweza wako mwaka huu 2022, geuza naye atageuzwa, geuza Baba, geuza naye atageuzwa, kila mmoja na yete aliyejiambatanisha na kanisa lako hili na wote watakao kanyaga mahali hapa mwaka huu 2022, mgeuze kila mmoja kutoka kwenye madeni, magonjwa, umaskini, kutokuolewa, kutokufanikiwa, kutokuwa na uzao, kutokuendelea katika masomo. Mgeuze kabisa mwaka huu 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo, tuende mbele za Mungu, paza sauti yako, mwambie Baba kwa wingi wa uweza wako mwaka huu 2022, mwambie Mungu nigeuze, mwambie Baba nigeuze nami nitageuzwa, mwambie Mungu akugeuze nawe utageuzwa. Baba, mgeuze kila mmoja, geuza kanisa lako Mungu. Baba, geuza maisha kila mmoja. Baba, mgeuze kila mmoja Jehova. Baba, geuza kila aliyejiambatanisha na kanisa. Mwambie Mungu akugeuze, mwambie Baba nigeuze, nigeuze nami nitageuzwa. Mwambie Baba akugeuze na utageuzwa. Mwambie Mungu ageuze maisha yako. Baba, geuza kanisa lako, geuza huduma ya Mungu. Baba, geuza kila mmoja Jehova. Baba, mgeuze kila mmoja, geuza watoto wako Mungu, geuza kanisa lako Baba, mgeuze kila mmoja mwaka 2022. Mwambie Baba nigeuze, mwambie Mungu nigeuze. Baba, geuza biashara yangu, geuza kazi yangu Mungu. Mwambie Mungu akugeuze. Baba, mgeuze kila mmoja, mwambie Mungu akugeuze nawe utageuzwa. Mwambie Baba nigeuze. Baba, geuza maisha kila mmoja, geuza kwa mamlaka, geuza kwa uwezo wako. Mwambie Mungu akugeuze. Baba, geuza kila mmoja, geuza kila mmoja Mungu ndani ya kanisa lako. Baba, geuza kwa wote waliojiambatanisha na kanisa. Mwambie Mungu nigeuze kwa mamlaka jina la Yesu. Mwambie Mungu kwa kunigeuza huko nitoe kwenye madeni. Mwambie Mungu akutoe kwenye madeni. Baba, mtoe kila mmoja, Baba, mtoe kila mmoja Mungu ndani ya kanisa lako. Baba, mtoe kwenye madeni, mtoe kwenye magonjwa. Mwambie Mungu akutoe kwenye umaskini. Baba, toa kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu nitoe kwenye magonjwa. Mwambie Mungu nitoe kwa jina la Yesu. Mwaka wa 2022, mwambie Mungu nitoe. Mwite Mungu jioni ya leo, mwambie Baba ninakuita mbele ya madhabahu yako Mungu. Mwambie Baba nitoe kwenye magonjwa, Baba nitoe kwa uwezo wako. Mwambie Mungu akutoe kwenye magonjwa. Baba, toa kila mmoja Mungu, toa familia zetu Baba, zitoe kwenye magonjwa, zitoe kwenye madeni. Mwambie Baba nitoe kwa uwezo wako Mungu, kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, mtoe kila mmoja Mungu. Baba, mtoe kwenye umaskini, mtoe kwenye madeni. Baba, mtoe kwenye umaskini. Mwambie Baba kutoe kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, toa watoto wako, toa kwa uwezo wako, toa kanisa lako Mungu, nitoe kwenye magonjwa, nitoe kwenye umaskini. Mwambie Baba nitoe, mwambie Baba nitoe kwa uwezo wako Mungu. Baba, nitoe kanisa lako, toa kila mmoja Mungu, hali ya kutokuendelea kwenye masomo. Mwambie Mungu nitoe. Rikarabaseke oriandarabasikatalamasaka riboborekeseke oriandarabasikatalamasaka. Baba, mtoe kila mmoja Mungu. Baba, watoe kwenye magonjwa, watoe kwenye umaskini Mungu. Rikarabaseke oriandarabasikatalamasaka. Baba, mtoe kila mmoja Mungu kwenye hali ya kutokuendelea, kwenye hali ya kutokufanikiwa. Mwambie Baba nitoe. Mwite Mungu jioni ya leo, mwambie Baba ninakuita jioni ya leo Mungu, Mungu mwenye nguvu, nitoe kwenye hizo hali zote ambazo nazopitia. Mwambie Baba nitoe kwa jina la Yesu. Baba, mtoe kila mmoja Mungu. Baba, nitoe kwa uwezo wako. Mwambie Baba kwa kufanya hivyo, achilia wingi wa nguvu za miachilia kiungu ndani ya kanisa lako Mungu, ndani ya kila mmoja Jehova. Baba, achilia hizo nguvu kwa watoto wangu Mungu, kwenye familia yangu, kwenye biashara zangu. Mwambie Mungu achilie, ite wingi wa nguvu za miachilia kiungu ndani ya familia yako, kwenye familia kila mmoja. Baba, achilia ulinzi wako ndani ya kanisa lako, ndani ya kila mmoja Mungu. Baba, ninakutukuza ni katika jina la Yesu, amen. Ile 89 mstari wa 46, neno la Mungu linasema, E Bwana, hata lini utajificha hata milele? Ghadhabu yako itawaka kama moto. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uwezo wako wote mwaka huu 2022, mimina ghadhabu yako juu ya kila adui wote na kuvunja na kuharibu kila aina ya makusudio yao Kinyume na yote aliyejiambatanisha na kanisa lako hili na wote watakao kanyaga mahali hapa mwaka huu 2022, vunja na kuharibu kabisa yote na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mizuri, twende mbele za Mungu. Paza sauti yako, mwambie Baba kwa wingi wa uweza wako, mwaka huu 2022 mimi na ghadhabu yako Mungu. Mwambie Baba, mimi na ghadhabu yako juu ya adui wa kila namna, mimi na kwa uweza wako, mimi na kwa mamlaka jina la Yesu, mimi na ghadhabu yako Jehova juu ya kila adui aliyejinua kinyume nami, aliyejinua kinyume na kanisa, aliyejinua kinyume na familia yangu. Mwambie Baba, mimi na kwa uweza wako, mimi na ghadhabu yako Mungu, mimi na kwa uweza wako, kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, mimi na hiyo ghadhabu juu ya kila adui wa kila namna aliyejinua kinyume na kanisa, aliyejinua kinyume na familia yangu. Baba, mimi na kwa nguvu zako, mimi na kwa mamlaka jina la Yesu, mimi na ghadhabu yako Mungu, mimi na juu ya magonjwa, mimi na juu ya mateso, mimi na juu ya huzuni za kila namna. Mwambie Baba, mimi ne kwa mamlaka jina la Yesu, mimi na hiyo ghadhabu yako Mungu. Baba, mimi na kwa uwezo wako, mimi na kwa mamlaka jina la Yesu. Mwambie Mungu, mimi na ghadhabu juu ya adui ya kila namna, adui magonjwa, adui wa umaskini, adui wa mateso, adui wa madeni. Mwambie Baba, mimi na hiyo ghadhabu. Mwambie Baba, mimi na kwa uwezo wako Mungu. Baba, achilia hiyo ghadhabu juu ya kila adui Mungu aliyesimama kinyume na mimi, aliyesimama kinyume na kanisa. Mwambie Baba, mimi na kwa uwezo wako Jehova. Rika rabaseke orianda rabasika taramasaka rebo reke sikarama rinda rabasika tarama orianda rabasika tarama. Baba, mimi na hiyo ghadhabu Mungu, mimi na Baba kwa uwezo wako, mimi na kwa mamlaka jina Yesu, mimi na ghadhabu yako juu ya adui wa kila namna aliyesimama kinyume na biashara yangu. Mwambie Baba, mimi na ghadhabu juu ya kila adui aliyesimama kinyume na kazi ya kila uwezo wako kwa mamlaka jina Yesu. Baba, achilia hiyo ghadhabu mwaka 2022. Baba, kwa kufanya hivyo, vunja na kuharibu kwa nguvu na uwezo wako Baba, vunja kwa jina Yesu, vunja kwa mamlaka kila adui wa kila namna. Baba, vunja kwa jina Yesu, vunja kwa mamlaka jina Yesu. Mwambie Baba, vunja na kuharibu hiyo adui kwa nguvu na uwezo wako Baba, haribu adui kila namna, haribu ndani yangu Mungu, kwa kila atakayekanyaga mahali hapa na kila aliyejipatanisha na kanisa. Baba, vunja kwa jina Yesu, vunja kwa mamlaka jina Yesu, vunja kila adui wa kila namna, vunja ndani ya kila mmoja, ndani ya kanisa lako, ndani ya familia zetu. Baba, vunja uadui huo, vunja kwa mamlaka, vunja na kuharibu kwa mamlaka jina Yesu. Kwa kufanya hivyo Mungu Baba, achilia wingi wa nguvu za miachilia kiungu ndani ya kanisa lako, ita wingi wa nguvu za miachilia kiungu, ita ndani ya familia yako, ita ndani ya kanisa, ita ndani ya familia, ita kwenye biashara, ita kwenye kazi yako. Mwambie Baba, achilia wingi wa nguvu za miachilia kiungu ndani ya kazi ya kila mmoja, ndani ya biashara ya kila mmoja, ita ulinzi wa kiungu kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako. Baba, achilia ulinzi katika jina la Yesu. Tunaenda kuomba tena ombi lile la 9 linatoka katika Mwanzo sura ile ya 8 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, ikawa mwaka wa 601 mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona na tazama, uso wa nchi umekauka. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uweza wako wote mwaka huu 2022, ondoa kila aina ya kifuniko chochote cha kiroho kilichoko juu ya yote aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, na pia wote watakao kanyaga mahali hapa mwaka huu 2022, ondoa kabisa kwenye biashara, kazi, ndoa, mafanikio, baraka, uzao, elimu, maisha, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mizuri, twende mbele za Mungu. Paza sauti yako, mwambie Baba kwa wingi wa uweza wako mwaka huu 2022, Mungu ondoa kila kifuniko cha aina yote. Mwambie Baba, ondoe kifuniko cha kila namna, kifuniko cha kiroho kwenye maisha ya kila mmoja, kwenye familia ya kila mmoja. Baba, ondoa hicho kifuniko kwa mamlaka jina la Yesu, kifuniko cha kila namna kinachofunika maisha yetu, kinachofunika familia zetu, kinachofunika biashara zetu. Mwambie Baba, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa hicho kifuniko. Mwambie Mungu, ondoa hicho kifuniko. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu, ninakuita jioni ya leo Mungu, ninakusihi kwamba Mungu Baba, kila kifuniko cha kila namna Biashara yangu, kinachofunika kustawishwa kwangu, mwambie Baba kiondoe kwa jina la Yesu. Baba, ondoa ndani ya kila mmoja, ondoa ndani ya kanisa Mungu, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa kwenye biashara ya kila mmoja Baba, ondoa kwenye kazi ya kila mmoja. Mwambie Baba, ondoa kifuniko kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila kifuniko cha kila namna Baba kinachofunika baraka, mwambie Baba ondoa kwenye maisha yako, ondoa ndani ya kanisa, ondoa kwa kila mmoja Mungu, kifuniko kinachozuia uzao, mwambie Baba ondoa kwa nguvu na uwezo wako, ondoa kabisa Mungu kwenye maisha ya kila mmoja, ondoa kwa watoto wako, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa ndani ya familia zetu. Reka ramoseke orianda rabasika ramasaka reka tarabasika rama rika ramoseke Baba rika ramasakata orianda rabasika ramoseke Baba, ondoa hivyo vifuniko, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu kila kifuniko cha kiroho kinachofunika maisha yangu, kinachofunika biashara Baba, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa kwa uwezo wako kifuniko cha kiroho kwenye kazi yangu, kwenye biashara kila mmoja, kwenye familia zetu Mungu Baba, kiondoa leo kwa jina la Yesu, ondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jichovye ndani ya damu ya Yesu, mwambie Baba kwa hiyo damu ninajichovya ndani ya damu ya Yesu Mungu Baba, ondoa hivyo vifuniko kwa mamlaka ya jina la Yesu, ondoa kifuniko cha kila namna ndani ya maisha ya kila mmoja, kwenye familia ya kila mmoja. Mwambie Baba kwa nguvu na uwezo wako Jehova, ninakusihi kwamba Mungu Baba, achilia wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu ndani ya kila mmoja Mungu, ndani ya biashara ya kila mmoja, ndani ya kazi ya kila mmoja, ita ulinzi wa kiungu kwenye maisha yako, kwenye familia yako, ni katika jina la Yesu.
Haleluya. Pokea udhihirisho wa kile ulichoomba katika jina la Yesu. Ombi la 10, Zaburi ya 92 mstari wa 13, asema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Sema amen, ambao unaenda kustawi. Tunaenda kuambia Baba, tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uweza wako mwaka huu wa 2022 mstawishe kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, pia na wote waliokanyaga mahali hapa mwaka huu 2022, mstawishe kiroho, kimafanikio, kielimu, kiafya, kiimani, kiuchumi na katika kila sehemu ya maisha yake mwaka huu 2022, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba tunazidi kushinda kuomba. Mwambie Baba kwa mwaka wa 2022, mwambie Baba mstawishe kila mmoja hapa kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye maisha, kwenye ndoa. Mwambie Baba mstawishe kila mmoja, itakustawishwa ndani ya mwaka wa 2022. Mwambie Baba tunakusihi na kuomba. Baba tunakuomba na kusihi Jehova. Baba tunakusihi na kuomba Bwana, hapa kwa mwaka wa 2022, mwambie Baba nistawishe sasa. Eleka shaga dabaloma soka dabalima. Ambia Baba tustawishe mwaka huu hapa kila sehemu ya maisha, hapa kila sehemu ya biashara, hapa kila sehemu ya mafanikio, hapa kila sehemu ya kazi, hapa kila sehemu ya kielimu, hapa kila sehemu Jehova. Ambia Baba tustawishe Bwana hapa ndani ya mwaka huu Bwana wa majeshi. Ambia Baba nistawishe kabisa. Ambia Baba stawisha familia yangu, hapa stawisha watoto wetu, hapa stawisha wote waliojiambatanisha kanisa, hapa aliyoko ndani ya nchi, hapa aliyoko nje ya nchi, hapa stawisha Bwana, hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa stawisha Bwana wa majeshi, hapa stawisha biashara zetu, hapa stawisha kazi zetu, hapa stawisha maisha yetu, hapa stawisha Bwana. Ambia Baba tustawishe hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Ambia Baba achilia kustawishwa hapa kifedha tustawishe, hapa kibiashara tustawishe, hapa kiuchumi tustawishe, hapa kiimani tustawishe, hapa kiroho tustawishe, hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa 2022. Ambia Baba tustawishe. Paza sauti, mwambie Baba nistawishe. Leko shaga daba lemo soga daba laba. Anza kuambia Jehova, ambie Baba kuanzia sasa, hapa na chovya biashara yangu, na chovya maisha yangu, na chovya hatima yangu, hapa na chovya wote wanaosali hapa, hapa ndani ya damu ya Yesu. Anza kuharibu sasa hapa kila chochote hapa kinachozuia kustawishwa. Ambie Baba haribu kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hapa kila chochote hapa kinachozuia kustawishwa. Ambie Baba haribu kabisa, haribu kabisa Jehova, hapa kwa nguvu ya damu na moto, hapa kila chochote hapa kinachozuia kustawishwa hapa ndani ya mwaka huu Jehova, ambie Baba alivyo kabisa, hapa miungu aina yote, hapa madhabahu za aina yote, hapa falme za aina yote, hapa nguvu za aina yote, hapa roho za aina yote, hapa marango aina yote, hapa mifumo aina yote, hapa mashambulio aina yote, hapa wadui wa aina yote, hapa hali za aina yote, ambie Baba alivyo kabisa, hapa kwa nguvu ya damu ya Yesu, hapa kila chochote hapa kinachozuia kustawishwa, ambie Baba kiharibiwe kabisa hapa kwa damu ya Yesu. Anza kumsihi Jehova, ambie Baba na kusema kuomba hapa ndeko shanga dabaloba, anza kuambia Bwana majeshi, ambie Baba tunaita miachilio, anza kuita miachilio hapa, miachilio ya mafanikio hapa, miachilio ya kifedha hapa, miachilio ya ulinzi wa kiungu hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa 2022 hapa achilia kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, anza kuita matokeo, ambie Baba tunaita matokeo hapa, siku ya kwanza hapa, siku ya pili hapa, siku ya tatu hapa, siku ya nne hapa, siku ya tano hapa, siku ya sita hapa, siku ya saba hapa, siku ya nane hapa, siku ya tisa hapa, siku ya 10 hapa, tunaita matokeo hapa, kila ambacho kupasia sauti hapa ndani ya siku zote hapa ndani ya safari hii hapa, siku 40, ambia Baba achilia matokeo hapa, matokeo atakaogeuza hapa historia ya kila mmoja hapa, hali ya kila mmoja hapa, maisha ya kila mmoja hapa, hali ya kila mmoja areka dabaroma sanga dabaraba, ambia Baba achilia matokeo areka shanga dabaroba soga dabaraba, ambia Baba kupitia maombi haya hapa siku 40, ambia Baba geuza historia ya maisha. Anza kuomba, mwambie Jehova, mwambie Bwana geuza historia ya maisha, ambie Baba geuza kabisa, ambie Mfalme geuza kabisa, ambie Bwana majeshi geuza kabisa, ambie Bwana mabwana geuza kabisa, hapa geuza historia ya maisha hapa juu ya wote wanaosali hapa, wote wanaojiambatanisha, wote wanaotumia internet, wote wanaotumia YouTube hapa ya kanisa lako, reka shaga dabaroba, ambie Baba geuza historia ya maisha hapa kupitia maombi ya Jehova, hapa geuza kabisa, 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 hapa historia za maisha yao, hapa hali za maisha yao, ambie Baba geuza hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hapa geuza kabisa, hapa geuza kabisa, hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, anza kuambia Jehova hapa kupitia maombi haya, anza kuondoa kila giza hapa ndani ya familia, hapa ndani ya ndoa, hapa ndani ya watoto, hapa ndani ya maisha, ambia Baba ondoa kabisa hapa giza la aina yote, hapa geuza, ondoa kabisa hapa kila giza, hapa giza la aina yote, hapa ondoa kabisa, hapa kwa damu na moto, hapa kwa jina la Yesu, hapa juu ya wote wanaosali hapa, anza kuita matokeo, ambie Baba tunaita hapa matokeo Jehova, hapa siku ya kwanza, hapa siku ya pili, hapa siku ya tatu, hapa siku ya nne, hapa siku ya tano, hapa siku ya sita, hapa siku ya saba, hapa siku ya nane, hapa siku ya tisa, hapa siku ya 10, hapa tunaita matokeo hapa, kila ambacho upazia sauti hapa. Asante Jehova Baba, tunakushukuru, tunalinua jina lako, tumekuona mahali hapa. Pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu. Sema amen aliyeomba.